أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، وصلى الله على سيدنا محمد أفضل العباد وعلى آله وأصحابه الأفاضل الأنجاد، ونحن معهم وفيهم إلى يوم التنادي. أما بعد، إخواني في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى وبكلامه يهتدي المهتدون: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ويقول المولى تبارك وتعالى: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها يومئذ، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ويقول المصطفى سيدي صلى الله عليه وآله وسلم وفي كلامه الهداية، يقول المصطفى: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. ويقول المصطفى: إن الله تبارك وتعالى يحب أن يرى نعمته مشكورا. Zangu wapenzi watukufu, watazamaji na waumini wengine, tumekutana katika wakati huu katika muhadhara huu. Malengo yetu makubwa ni kutafuta njia gani iliyokuwa sahihi, mafundisho gani ambayo katuachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa maneno yake anasema, innama bu'ithtu muallima, nimepelekwa nije kufundisha. Mtume hakupelekwa katika jambo jingine kwa yakini. Alicholetewa mtume katika maisha haya ya dunia, na hata mtume akawa ni rahma, bu'ithtu muallima, kwa maneno yake, nimepelekwa nije kuwa mwalimu na si vingine. Na ndio maana wale waliokusudia kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hindi zao yako maneno huwa wanasema kwamba Mtume arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun au wakafa billahi shahida. Hata Allah alimsifu hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini sio Allah tu na sio wasemao tu, wengine wakasema balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana fi muhajjati al-bayda, kwamba mtume kafanya kazi ya kutekeleza amana, kafikisha ujumbe, lakini amepambana mpaka ametuacha tukiwa katika mwangaza uliokuwa mweupe, akiwa ametutoa katika giza. Mungu anasema ndani ya Qur'ani al-Karim, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, nyie watu Waislamu wote Mlikuwa tayari mmeshaingia kabisa ukingoni mwa motoni, mlikuwa tayari nyinyi kuingia motoni tu, lakini Allah akamleta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatutoa mpaka sasa tumekuwa ni waja wema, tumekuwa ni watu wa kuhurumiana, tumekuwa watu wa kusaidiana, tumekuwa tunajua utu, tumekuwa tunafahamu kila yaliyokuwa mazuri. Ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tukasema yoyote atakayekuwa yuko ndani ya mafundisho ya Bwana Mtume faqad naja, amefaulu. Yule atakayekuwa yuko nje ya mafundisho ya Bwana Mtume faqad ghawa wa fi narihi qad hamaka, katika moto wake atakuwa ameingia, kwa sababu alikaa nje ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema innama bu'ithtu mualliman, nimepelekwa na hali ya kuwa ni mwalimu. Wa innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, nimepelekwa ili niweze kuja kutimiliza utimilifu wa tabia nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akujulisha hilo kwamba mtume kapelekwa mwalimu kuwa ni mwalimu. Mwalimu maneno yake mtume ni mwalimu, tabia zake bwana mtume ni mwalimu, mwenendo wake mtume ni ualimu mtupu. Ukimwangalia mtume umepata elimu, ukimsikiza mtume umepata elimu. Na ndio maana watu wa Maka walikuwa wanawaweka ndani watoto wao na wanawazuia wakisema, la tasma'u lihadha wala ghau fi, msimsikilize huyu, kwa sababu kule kumsikiza kwake utapata elimu ya kumjua Allah aliyokuwa haki. Lakini hata tabia zake ukimuona, tabia zake zinafuma elimu. Watu wa kheri kuona kwao kunafuma elimu, watu wa kheri kuona kwao ni elimu. Msisahau wale waangaliaji na watazamaji, twendeni katika kisa ambacho tumesimuliwa na mmoja katika miongoni mwa wanachuoni alipokuwa anasema historia ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Mmoja katika miongoni mwa wanafunzi wa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema, nilikuwa nimehudhuria, laqad hadartu durusa Ahmad ibn Hanbal, niliwahi kuhudhuria darasa la Imamu Ahmad ibn Hanbal miaka 10 na kama sio miaka 12 anahudhuria darasa. Anasema nilikuwa na wakuta watu wanaandika masomo, wengine wanafunua vitabu, lakini mimi nilihudhuria katika darasa lile, sikuwa ninaandika wala sikunukuu hadithi hata moja. Kilichonifanya nihudhurie katika darasa lile, kule kumuona Imamu Ahmad ibn Hanbal, nilikuwa napata elimu kwa kule kumuona kwake. Hivi ndio alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hata akasema ulamau ummati ka anbiyai bani Israili, wale wanachuoni wa umma wangu ni kama mitume wa Bani Israili, kuona kwao ndio mimi niona mimi. Tayib. Kwa hiyo watazamaji, muhadhara wetu huu unakusudia kufundishana tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi Mtume alifundisha umma, vipi Mtume alifundisha familia yake, vipi Mtume aliwafundisha wake zake, vipi Mtume. Ndio darasa letu hilo, ni darasa la mafunzo, kujua namna gani tunakwenda na jamii, jamii kwa nini imeharibika. Waislamu ndio muhadhara wetu. Hiyo sio mada yangu. Mada yangu kwa leo itakuwa unwani yake ambayo inaongoza mada hii ni nukta aliyosema mmoja katika miongoni mwa wanachuoni akiwa anazungumzia maadili. Mada yangu leo nitazungumzia maadili. Na kwa nini nizungumzie maadili? Nazungumzia maadili watazamaji na waumini wengine, min mashariki al-ardhi ila magharibiha, katika mashariki ya ardhi na magharibi yote tunazungumzia maadili. Kwa nini maadili yameharibika? Dunia leo imekuwa ni mbaya, dunia imechafuka, kaanna alqiyama taqumu ghada, imekuwa kana kwamba kiyama kinasimama kesho. Dunia imeharibika, maadili yameharibika.